Wananchi.
Jina la utani.
Nani?
Kama la Simba sio Makolo. Yanga wanaitwaje? Uto. Hata wewe nini baba Simba, mtoto anakuaje uto? Si ni tatizo hilo.
Labda tuzungumze, kuna moja ya tukio ambalo kwenye soka la Tanzania labda mpaka sasa hivi lilishangaza na labda lilikuwa la tofauti sana. Haji Manara kutoka huku kwenda huku, na alikuwa moja ya shabiki ambaye ukizungumzia Simba huwezi labda wewe hili jambo wewe ulichukuliaje, na kweli unaamini Haji Manara ni kweli mwananchi kwa sasa hivi au bado ana usimba usimba?
Hicho ndo maana mwenyewe niko mguu nje mguu ndani kwa sababu hiyo hiyo. Watu unaowaamini kumbe si kumbe Yanga. Sasa kama Mkude mpaka tunamuita Mkude Simba. Saizi anagusa katikati pale, anabusu mpaka lina nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba watu wako kimaslahi, kwamba kikubwa ni hela na ndo dhumuni pia la kuishi. Watu wanatakiwa tuishi vizuri. Kwa hiyo kama sehemu yote kuna maokoto, mtu dakika mbili unaenda yani.
Lakini ni kama hawa watu wanawachanganya mashabiki, wanashindwa kuelewa sasa.
Ndo uzuri sasa wa entertainment, inatakiwa mashabiki wachanganyikiwe.
Kama wewe hivi haueleweki.
Kama hivi mimi sieleweki, watu mara kuna muda wanashangaa niko na jezi ya wananchi. Dakika mbili mzee, mara niko Msimbazi pale pale katikati ya mji. Hivyo.
Na labda kwenye soka sasa, ni tukio gani ambalo wewe kwa upande wako hadi mpaka leo uelewi yani, na linasababisha leo uwe huku, leo uwe huku, tatizo labda historia, kuna historia fulani au kitukio fulani, tukizungumzia kwa wewe mwenyewe ukiwepo mtaani, kwa marafiki na vitu kama hivyo, tukio gani ambalo utakuja kulisahau ambalo wakati mwingine linakufurahisha?
Yaani nikiangalia interview za Manara za Simba ndio unaona kwamba dunia haiko fair. Yaani nilikuwaga naamini wewe Simba tukimkosa huyu mtu tumeisha. Kumbe bwana ali mtu kumbe kamkubwa yeye muda wote. Anaweza kaa Yanga kaa Simba muda wote, kwanza tunategemea anaweza akarudi.
Kwamba
Manara kwanza yani kakaa kisimba Simba. Sasa kama Mondi mwenyewe eti naye eti mara unashangaa Yanga. Kwa uelewi yani vitu havieleweki.
Lakini hii unafikiri kwenye soka letu sasa kuna kitu kinaongezeka au kuna kitu ambacho unaona bado hatuelewi sasa tunakwenda?
Kuna kitu kinaongezeka. Kama msimu uliopita wasanii wengi walikuwa Yanga. Kwamba unaona kabisa watu wanabebwa na upepo. Lakini na mimi nilikuwepo.
Hata wewe ulikuwa Yanga.
Mimi kuna kipindi kuna siku chache nilikuwa Yanga kidogo niwacheke Simba.
Lakini kama tofauti.
Lakini ikawa tofauti saizi.
Lakini moja ya kitu ambacho tunakumbuka katika msimu uliopita, tumeona Mheshimiwa Rais aliweza kuwa na support hizi, nazungumzia timu. Labda kwa ukiacha hizi timu, kwa nyinyi wasanii ambao mnakuja sasa hivi vizuri, hasa katika jiji la Dodoma mmeweza kuitangaza vizuri, una kitu gani ambacho unatamani labda Mheshimiwa Rais akiweza kukiona akikifanya kwenye tasnia hasa ya comedian?
Kama ilivyokuwa kwenye mpira, watu wana support kitu ambacho kinasapotika. Tumeona movement za mpira zimekuwa kubwa. Bana, Tanzania inatambulishwa saizi na mpira kuliko pengine hata mziki tunaanza kuwa tunaweza tukawapita yani unaona kabisa impact ya soka kwenye kulitambulisha taifa inazidi kuwa kubwa. Na sisi lengo letu kama wachekeshaji pia tufike huko. Lakini hatuwezi kuanza kukimbilia kuomba msaada kabla ya utekelezaji kwanza. Kwa hiyo tunaendelea kufanya mambo makubwa, automatically atamfikia mama yetu, alafu naye atatia support kwa sababu una support kitu ambacho kinasapotika.
Wewe kwanza una familia?
Familia ninayo.
Kwa maana mke, sio familia ile tunazungumzia.
Mke kama mke sina bwana, mke sina.
Mchumba.
Wachumba wapo.
Ni wengi. Kwa maana kwamba tafsiri yangu ni nini?
Wachumba wengi.
Kama ni mchumba awe Yanga au Simba.
Mimi mchumba mimi kwenye timu, yani cha muhimu hayo wa kike.
Sawa sawa, huyo ni TX Dullah, tunazungumza mengi sana na siku ya hapa leo, na kama bado hujasubscribe J19 Michezo, sehemu ambapo unapata update mbalimbali za michezo, bonyeza neno subscribe uwe wa kwanza kuweza kupata update. Na moja ya kitu ambacho wote tumesikia TX Dullah anasema kwamba Kidongo Arena, yani kama ingekuwa inawezekana ingekuwa hata bungeni kwa mambo ambayo yako bora zaidi. Lakini kama wewe mwanamichezo mwenzangu, bila shaka ukipendeza na jezi kutoka Deo Jezi ambao wanapatikana jijini Dodoma, kama mimi nilivyopendeza na uzi wa Manchester United na uzi wote ambazo unazipenda wewe, moja kwa moja kwa Deo Jezi unampata vyema kabisa. Tukimalizia sasa, tupe utabiri wako msimu ujao. Nani anachukua?
Simba, nisiseme mapema bure.
Nani anachukua msimu ujao?
Ngoja tuangalie mechi mbili za kwanza afu nitakurudia. Nitakuja J19.
Mbona kama unauoga hivi?
Nataka mechi mbili za kwanza mimi nitajua.
Lakini hebu tumalizie pia, tupo jijini Dodoma hapa. Dodoma jiji kama haieleweki, inaenda ilianza vizuri lakini unafikiri kitu gani ambacho wewe unatamani wakifanye?
Dodoma Jiji kitu chochote ambacho kinatakiwa kifike mbali, uwekezaji inatakiwa uongezeke. Kwa hiyo waendelee kutafuta watu. Lakini pia kuna vipaji vingi unakuta kwa hapa hapa Dodoma. Waache kuchomoa jicho na kuangalia labda mitaa mingine. Humu humu wanapita kwenye ndondo, waanzishe ligi ndogo ndogo, kuna mavipaji kibao. Mimi natokea sehemu moja huku Mtela Mtela hivi. Kuna wanangu ambao mafundi sana, ila unashangaa kwa nini hawapatagi nafasi. Kwa hiyo ndo ile nakuta ngumu sana kuingia kwenye system. Kwa kama wakibahatika basi wapite humu humu Dodoma, kuna wachezaji wazuri tu.
Kwa kumalizia, labda una kitu gani cha kumalizia?
Kama nilivyowaambia tu waje wajionee maajabu Kidongo Arena hapa, si ndio? Lakini kama uko Dodoma, sawa, chimbo ni hili hapa. Unaweza ukaingia pia, wana mitandao ya kijamii. Ni Kidongo Arena au kuna ma underscore?
Kidongo Arena tu hivyo.
Kidongo Arena, si ndio? Lakini mimi pia Instagram unanipata kama TX Dullah au mtandao wowote, yani ukiandika tu TX Dullah.
Hata Google ukiingia.
Na hata ukiingia Google ukiandika tu TX Dullah wananitambua. Hata ukiingia kwenye sijui baraza la mitihani.
Basi sawa, sisi hatuna la ziada katika siku ya leo. Tunashukuru TX Dullah, tumeweza kuongea naye vyema hapa na ameweza kuzungumza mengi ya kimichezo. Kwa upande wangu nilikuwa najua labda afuatilie michezo, lakini anaifuatilia michezo, naona amezungumza vyema kabisa. Na kama kawaida sisi hatuna la ziada, na kikubwa zaidi kama alivyozungumza TX Dullah, njoo Kidongo Arena, utafurahi mwenyewe, utafurahi kutazama soka vyema la ukiwepo katika jiji la Dodoma. Basi tembelea Sabasaba uweze kupata uze mzuri kabisa ambao unahitaji wa kitaifa na kimataifa, moja kwa moja kwa Deo Jezi. Mpigie simu atakuletea pale popote pale ulipo. Kwa majina nite Joseph Mshanga, lakini kikubwa zaidi bonyeza neno subscribe uweze kuwa wa kwanza kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo kitaifa na kimataifa.